Mtazamaji wa TBC1, bado naendelea kutazama matangazo haya ya moja kwa moja kutoka ukumbi wa mahakama, Mahakama Kuu Dar es Salaam. Shughuli kubwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwaaga watumishi wa mahakama pamoja na viongozi mbalimbali wa masuala haya ya mahakama. Lakini kwa sasa niko na mmoja wa wataalamu wa masuala ya mahakama, atajitambulisha mwenyewe jina lake ni nani, lakini yeye kikubwa hasa ambacho anahusika nacho ni kesi za jinai. Ataeleza kwa undani zaidi. Tafadhali jitambulishe na karibu TBC1 katika matangazo ya moja kwa moja.
Asante sana, nashukuru. Kwa majina anaitwa Alpha Peter Maganga, afisa masijala mwandamizi kitengo cha jinai, Mahakama Kuu ya Tanzania, Dar es Salaam. Katika kitengo chetu tunajishughulisha na kusajili kesi zote zinazotoka mahakama ya wilaya au ya mkoa ambazo huwa zinajulikana kwa jina la rufaa zote. Pia tunajishughulisha katika masijala yetu na kesi za masuala ya kesi za mauaji, pia kesi zinazohusiana na madawa ya kulevya pamoja na maombi mbalimbali ambayo kitaalamu inaitwa miscellaneous applications. Ndio kazi zinazofanyika katika kitengo chetu. Pia vile vile kuandaa takwimu na kupanga vikao vya makesi mbalimbali kwa minajili ya kwamba katika kanda Dar es Salaam inahusisha mikoa mitatu ambayo ni Dar es Salaam, Morogoro na Pwani.
Naam, naendelea kuzungumza na mtaalamu huyu wa masuala ya makosa makesi za jinai. Nitaendelea kuzungumza naye mawili matatu hapa wakati tukimsubiri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufika katika ukumbi huo wa mahakama ili shughuli sasa ianze rasmi. Na mtazamaji, tunaendelea bado na mazungumzo na mgeni wangu ambaye amenifikia hapa. Amegusia kuhusiana na masuala ya kesi za jinai. Wakati tunaendelea kuzungumza hizi kesi za jinai, labda nimuulize kesi za jinai zenyewe zinasikilizwa katika mahakama kuu peke yake ama kuna mahakama nyingine, na uzito wake labda ukoje, kwamba hii itasikilizwa hapa, hii itasikilizwa pale?
Kwa kawaida kesi za jinai zinaanzia kuanzia mahakama za chini, mahakama ya mwanzo mpaka mahakama ya rufaa. Lakini kwa utaratibu na ukubwa wa kesi zenyewe jinsi zilivyotokea, kuna kesi ambazo zinatakiwa kusikilizwa na mahakama ya mwanzo, pia vile vile kuna kesi ambazo zinatakiwa kusikilizwa na mahakama ya wilaya, pia vile vile kuna kesi ambazo zinatakiwa kusikilizwa na mahakama kuu mpaka mahakama ya rufaa.
Na lazima zipitie mtiririko kwamba zimeanzia mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya mkoa, mahakama kuu kwenda mahakama ya rufani, Ama nyingine inaweza katoka moja kwa moja kutoka labda mahakama, yani isipitie kote huko ikaenda moja kwa moja Mahakama Kuu?
Haya, kuna kesi zingine huwa zina karibia kesi zote zinatakiwa kuanzia, zinaanzia, zipo zile zinazoanzia mahakama ya mwanzo, lakini kuna kesi ambazo zinaanzia mahakama ya wilaya. Kwa maana mfano labda kesi ya mauaji imetokea, zile preliminaries, yani zile hatua za awali za shauri huwa zinapelekwa katika mahakama ya wilaya au mahakama ya mkoa. Watu wanasomewa mashtaka yao, lakini hawapaswi kujibu chochote pale, na inapokuwa imekamilika ndio huwa zinaletwa Mahakama Kuu kwa ajili ya kusikilizwa.
Na kesi hizi za jinai, mwingine akiambiwa kesi ya jinai anafikiri tu labda ni kesi ya mauaji. Kuna kesi zingine tofauti na kesi za mauaji ambazo pia ni kesi za jinai.
Ya, kesi ziko za aina nyingi za jinai, makosa ya kawaida labda wizi, unyang'anyi, ubadhirifu kazini au sehemu yoyote ukafanya kinyume na taratibu na kanuni zilizowekwa za nchi, sheria kwa maana yake, basi zinaweza zikawa kosa la jinai.
Na mtazamaji wa TBC1, tulikuwa tukiendelea na mazungumzo na mgeni wangu hapa studio, lakini punde tu nitakuwa na mgeni mwingine. Hawa wote ni watumishi wa sekta ya mahakama, tukiendelea kufahamishana mawili matatu ili nawe upate fursa ya kufahamu kazi zinafanyika vipi katika sekta hii ya mahakama. Na kwa wewe ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, matangazo ya moja kwa moja kutoka ukumbi wa mahakama hapa katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitarajiwa kuwa mgeni wa heshima hapa, na shughuli kubwa ni yeye kuwaaga watumishi wa sekta ya mahakama. Endelea kupata burudani ambayo umekuwa ukisikia hapo, wimbo mzuri kabisa kuhusiana na Tanzania, ukisifia taifa zuri la Tanzania, kabla hatujaanza mazungumzo na wageni muda mfupi tu kutoka sasa wengine.
Tusije tukauvuruga muungano wetu. Tanzania tunayo sifa ya amani, umoja, mshikamano wa Tanzania. Asiyependa amani tumfichue, na yeyote adui yule tumfichue. Maendeleo bila amani hatutayaweza, chini ya waasisi wetu wa taifa letu, hayati Mwalimu JK